Yakifunguliwa pale. Namwona mtu mmoja anayemaanisha anafunguliwa pale siku ya leo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Machozi ya mtumishi wa Mungu yakianguka madhabahuni, maana kuna jambo linatendeka hapa. Kuna jambo linatendeka hapa. Kuna jambo linatendeka hapa. Kuna jambo linatendeka kwako. Yule anayemaanisha Yesu hawezi kumwacha kama alivyo. Yule anayemaanisha Yesu hawezi kumwacha kama alivyo. Lazima utoke tofauti. Lazima utoke tofauti. Kwenye hii madhabahu lazima utoke tofauti. Unapotoka yale malango lazima uwe kwa kiwango kipya, uwe chombo kipya. Ukiona chozi, kuna mtumishi wa Mungu alinifundisha neno moja, akaniambia ukiona chozi la mtumishi wa Mungu limeanguka madhabahuni, maana ni Mungu ameachilia machozi yake kwenye madhabahu. Machozi, kuna machozi ya kufunguliwa na machozi ya huzuni. Haya machozi ni machozi ya faraja, ni machozi ya kuinuliwa kwa mtu, ni machozi ya kutoka mtu kwenye kifungo, ni machozi ya amani, ni machozi ya furaha. Unarejeshewa furaha yako, unarejeshewa amani yako, unarejeshewa amani, furaha, furaha ya ndoa. Kama ipo kwako furaha ya ndoa, na ifurike. Glory, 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 glory. Pokea sifa na utukufu, Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu, unatisha kama nini. Wote tushuke chini, lakini Mungu uinuliwe sana. Tunashuka mavumbini sana, lakini Mungu uinuliwe. Baba, katika jina la Yesu. Amen. Unasikia kuomba, endelea kuomba. Hatuzuili. Hatuzuii mtu. Nasikia kububujika, bubujika. Ndio unakuta usikute Mungu anataka, kuna operation inatengenezwa hapo. Kuna operation inafanyika hapo kwako. Kuna roho wa Bwana anapita hapo. Kuna nguvu ya Mungu inapita hapo. Kuna roho wa Bwana anapita. Usijizuie. Usijizuie. Nasikia kuna jambo Mungu anafanya hapa. Sina kujizuia. Najizuia sindwa. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Kuna jambo Mungu anafanya kwenye kanisa hili. Usikute ni wewe. Usikute ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Usikute ni wewe. Usikute ni wewe. Usikute ni wewe. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Kuna jambo nasikia mbingu nataka kufanya hapa. Kuna jambo mama mmoja anataka kufanyiwa hapa. Kuna mama mmoja anataka kusaidiwa hapa. Kuna baba mmoja anataka kusaidiwa hapa. Kuna baba mmoja anataka kusaidiwa hapa. Kuna kijana mmoja anataka kusaidiwa. Yesu, ninaomba mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimie kwenye hili kanisa. Mapenzi yako yatimie. Akili zangu zinyamaze. Akili zangu zinyamaze. Mapenzi ya Mungu aliye hai yatimie kwenye hili kanisa. Kuanzia baba askofu, kuanzia mama askofu, kuanzia viongozi wote wa kanisa, kuanzia kanisa, kuanzia makutano yote. Bwana, fanya jambo ambalo unataka kufanya. Tenda jambo unataka kufanya. Dhihirika Bwana, dhihirika. Jesus power. Biblia inasema heri waongozao kwa Roho, hao ndio wana wa Mungu.
Usiangalie kusema ibada ndio itaanza au neno ndio litaanza, usikute neno lilishaanza. Kaa rohoni, kaa rohoni, kaa rohoni.